Yai, mambo vipi? Mi naitwa SHANGZ na Wanawe, na kama nilivyoahidi nilikuwa nimesema nitafuatilia hii story ya hii beef ambayo iko na MC Mavoko na Promoter Master Master. Nilisema nitaifuatilia kiundani na nitawajuza kunaendaje. So leo nimeona nimpigie MC Mavoko tusikie toka kwake, alafu baadaye tumpigie Master Master pia tujue. So wacha tumpigie MC Mavoko alafu tusikie kunaendaje. Yeah.
Ah, mzazi.
Mambo vipi?
Poa, kwendaje?
Mi niko fiti, na wewe?
Ah, niko poa.
Fiti. Mazee, kuna issue ndo nilikuwa nataka nikuongeleshe kuhusu ile story ya Master Master. Nilisikia mix fulani nini ile yenu mkacheza kule.
Oh, ile mix ya Daroxizi.
Eh, nilisikia hiyo mkiongeongea pale, wewe ukiongea, nikasema kwani kuna nini? Nikasema wacha nitatafuta time nikupigie. Nilikuwa nikupigie tangu last week, lakini nimekuwa busy busy nini.
Ah, sasa unaona yule jamaa
Naam. Ah.
basi hata mwenyewe unajua kila kitu mambo ile before hata hatujamkorofisha Hubs, yule jamaa alikuwa mtu wangu sana. Yule jamaa nimetembea naye sana, ule nimemtaja sana, ule kwenye mamix kibao sana, lakini sasa shida yake alijisahau.
Mm.
Kuna time tulikuja kusana kule group Hubs mpaka so kumbuka enzi zote mpaka zile time pale akichomwa picha akatuma zile mafoto zake akiwa uchi pale akionyesha nani sehemu zake za siri na demo nani wa jamaa fulani anaitwa Daniel kule group the Hubs kitambo sana.
Mm. Eh, nakumbuka hizo time ya.
Sasa yule jamaa tulikuja tukaja kusana tukajashikana. Sasa tulivyoshikana juzi amekosana DJ Dallas kule kwa group ya Ndata One.
Ah.
Wakakosana huko, mimi sikuwa kwa hiyo mchezo wao. Sasa wakaendelea wakaendelea wakaendelea. Ah, sasa kumbe walivyokuwa wanaendelea kule, wakakumbe huku upande mwingine wametengeneza grupu yao, sijui wanaita Menongo huku wanasengenya watu wa Ndata huku.
Mm.
Sasa wamechanganya watoto wa Ndata, lakini mimi bado walikuwa hajaniingiza kwa hiyo bifu, lakini shida yake kuna time alikuja akaongea kwa hiyo grupu huko.
Mm. Mm.
Hiyo grupu walikuwa kama watu 20, lakini kuna mmoja alikuwa msaliti, anachukua screenshot akituwekea kule kwa Ndata.
Mm. Mhm.
Sasa yule jamaa akasema aliongea, alikuwa anamsengenya Dallas kule, hapo akasema hata kuna huyo mwingine huyo sijui msio wa apps huyo sijui anaitwa sijui captain huyo, alikuja akaja namba cheni yangu nikampatia cheni apige picha alafu akakimbia nayo. Ah, sasa bwana ile screenshot nikaiona mimi, ile screenshot ikaniuma, nikafikiria huyu jamaa nimeomba lini cheni nikakimbia nayo na nikimbia nayo, mbona yote mlikimbia nayo, mbona huyo jamaa hakunifuatilizia na kanichomea hiyo picha mpaka amekosa mtu mwingine ndo aniingize huko kwa mambo ya cheni.
Mm.
Sasa akanikasirisha, ndo sasa mimi nikamfuata kaambia uko na story gani hizi, nikamtumia screenshot.
Naam.
Shona.
Mm.
Sasa akashindwa cha kujibu pale, ikabidi sijui aanze kuleta nini na nini, nikamwambia basi hizo si issue hizo, wewe kosa na mtu mwingine, kosa mtu mwingine, lakini usiingize huko kwa mambo zako, ushaona.
Leza. Ah.
Sasa yule jamaa akaja juu akasema, ah, wewe pia ukikamiko na nani kwa mudi zangu, kwa hivyo usinilete juu hapo, utakosana vibaya. Kama kosana vibaya cha kukosana vibaya, mimi kosana watu wengi, hata wewe huwezi ukanitishia wewe, uko sana cha tukosane pia sahihi, ushaona.
Lo. Naam.
Ah, sasa tukapelekana mbio tukapelekana mbio tukapelekana mbio mpaka sasa akaniingiza kule group. Sasa kumbe akapeleka kule zile screenshot kule group yao yenye inaitwa Menongo. Menongo sasa tuseme alikuwa hiyo jina ni ya hii crew ya huku kwa Ndata wenye wako na beef na huyu Master Master ndo anaitwa Menongo.
Lo.
Sasa akaendelea kule. Sasa baadaye sasa kuna time yeye alikuja, afu kule alikuwa na support ya Sister Shaleti yule demu wa huku sijui Mgandini huku Kaloleni yule, alafu akawa na sijui promoter bebe yule demu anaitwa Baby Gali yule kule Mtepeni, wale ni watu wangu wote wale, alikuwa na wanani na wa nani yaani na wasambaza sana, lakini sasa wanajisahau.
Naam.
Wengine wanaingilia bifu zenye alikuwa si zao, kama Sister Shaleti akaingilia naye kule akawa nani ananitusi kule group yao. Screenshot mimi napewa Baby Girl anaongea ushoga naye mpaka anasema oh, kuna time sijui Mavoko nani alikuwa na sijui na sister yangu, lakini sasa akaja akajaachana, lakini yeye aliacha kwa sababu yeye ni mzembe, anapenda madem, kila disco anataka ang'oe madem, yani huyo jamaa ni malaya. Ah!
No.
Basi ikaendelea ikaendelea, sasa screenshot inatumiwa, mimi ikawa inanichoma. Sasa yule Master Master akajaongea tena ushoga hapo, akasema kuna time huyu jamaa tulifanya mchango kwa group ya Habzi, nikamsaidia mimi mambo na mchango pale, kumbe alikuwa jamaa sijui hana nguo za kuvaa, nikaenda mnunulia nguo kule nani kule nani kule nani Kongowea, naona suruali mbili, alafu nikampatia na cheni nyingine tena ya pili, akawa anavaa na ng'ara ng'ara, alafu sasa hii anaongea ushoga.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo akaniudhi hapo. Sasa ndo kabidi pale sasa ninge FB ni mchane na mimi. Sasa nilivyo mchana nikampost yule jamaa akakasirika naye akachukua akarudi kule kwake tena akaposti mara mbili akachana. Sasa yule jamaa after pale ndio sasa nikasema huu dawa yake naijua, sitamfuata mchana kwenye mtandao sasa hivi.
No. Mm. Mm.
Acha nije ni mchane live mimi ndio atajua yeye ajui.
Mm.
Yeye mimi ni MC, yeye si MC wala si DJ. So ni ngumu kunichana. Yeye atakuwa ananichana kwa mtandao, mimi namchana kwa mix. Sasa mjinga atakuwa yeye. Sasa nikaja mchana kule. Sasa hata pale siku mchana, aliongea tu kama kionjo pale kwa sababu nilikuwa namuonea huruma bado. Ushaona?
Mm.
Sasa nilivyoongea pale wakasikiza ile mix, sasa ndo wakabidi waungane yeye Master, Sister Shaleti na Baby Gali na demo mwingine anaitwa sijui Salim Kambe na Lady Msambonda. Demo mwingine alikuwa demo wa yule engineer Rufus, yule alikuwa vibrator alafu akatoka yule.
Mm.
Sasa wakawa watu watano wakatengeneza group sasa yangu binafsi. Sasa after kusikia mix ya Daroki sasa ndo ikawauma mpaka wale mademo wote wako mwana hiyo issue, wale mademo watano wakatengeneza group ikawa inaitwa Mavoko amekufa tunamfanyia mchango.
Mm.
Hiyo sasa ndo ili trend hiyo, manake walikuwa wanaweka paka TikTok pale vibonzo vya kulia Mavoko amekufa, watu wanashindwa, Mavoko kila siku tunamuona na post FB na huyo ndo nambao amekufa, kwani kwendaje hapa? Basi ikaenda mpaka ikawa police case. Police case, mimi nikaenda mbio polisi, wakafuatilia hiyo group mpaka sasa kila kitu bado ni kwa screenshot zao sijafuta.
Mm.
Ukikumbukia kwa WhatsApp sasa hii screenshot zote hapo mwenyewe utaona, hautaamini. Group iko hapo mpaka sasa group imefungwa, mwera waliingia hapo wakaambao waifunge, wakafunga, lakini wakadelete na ile photo.
Mm.
Mako ilikuwa ameweka photo yangu hapo, alafu ile sura yangu wameziba, wameka kuma ya mwanamke kwa ile sura yangu sasa.
Mm. Leo.
Ushaona? Alafu ndo wameandika sasa tunafanya mchango mpaka
Utanitumia hizo screenshots. Mhm.
na kubwaga kila kitu sasa, lakini sasa wameweka mpaka mchango list, utaona hapo kwa screenshot wanachanga, watu wanatoa hapo, watu wengine wanatuma na 200 hapo, wanatuma na tenga hapo, Mavoko ni mtu wetu, acha tumane mchango. Ai, Mavoko nasambazwa nimekufa na bado niko hai yani. Ushaona?
Mhm.
Ili trend hiyo nakwambia, grupu zote ile ya Habzi, grupu ya Daroki, grupu ya Ndata, grupu ya kila grupu za chuma mbele za relax, link inatumwa hiyo, na hao mademu liko hao wawili ndio wanasambaza kwa kila group, kwa kila group. Yule demu anaitwa Baby Gali ndio alikuwa anasambaza anatuma kila group. Sasa watu wanashindwa, kwani Mavoko vipi? Mavoko hata iko hapa kwa group na chat, lakini huku tunaambiwa Mavoko amekufa. Unaona?
No.
Sasa ikatatiza watu wengi mpaka FB akaja post Shaleti, sio oh, jamaa kuna kijana ametuacha huko Kaloleni sijui na nini. Ikaenda, lakini sasa watu walikuwa hawashughulikii, wanaona kama ni bifu tu za kitoto, kwa sababu kuna bifu unaweza kuwa umeweka moyoni, lakini kusambaza mwenzako amekufa, ile kitu sasa huwa hatuiti bifu, ile tunaota kama uchawi, kwa sababu bifu huwezi kwa kitu kama ile mimi kusambaza umekufa, ushaona?
Imevuka mpaka sasa kifikia hapo.
Amevuka mpaka. Sasa mimi sikuwafuatilia.
Yeah.
Mimi hata niliambiwa nyamaze tu na wale mamwera, so wakawa fuatilia mpaka grupu ikafungwa.
Mm.
Sasa hawaongei tena ushoga, wamenyamaza. Lakini mimi cha kufanya sasa siongei nao wala hata namba zao nilizifuta, na before nifute nilikuwa nimewapiga blacklist.
Naam.
Oh, master alimpiga blacklist kila kona, Facebook, imo, wapi wapi, kila kona, mpaka kwenye SMS, kwa koli wote, kina Baby Galo, kina Shaleti, huyo siku wote au mademu watano pamoja nao master wote walipiga koli blacklist kila mahali, hawanipati mpaka sasa hivi. Shona.
Naam.
Sasa hiyo issue nikaambiwa nisiwajibu tena na master, nisonge mbaya kwenye mtandao kuhusu wao.
Mm.
Shona. So ndio maana nikawa mimi nimenyamaza, nijifanyisha sioni hizo issue zote zenye nasambaza mimi nimekufa, nimenyamaza, lakini sijawajibu.
Mm.
Shona.
Naam.
Lakini baadaye sasa ndo kuna demo mwingine akazidi kufuatilia kinyume nyume hapo, akamwambia sasa wewe ulikuwa unasambaza Mavoko amekufa, alikosea nini? Sema wewe alimkosea manake sijui alikosea na master, sasa kamchana master na sisi master ni mtu wetu. Kwamba sasa wewe mtu amekosa mwingine na wewe unafanya bifu kambe ni yako.
Sasa hujakosana Mavoko wewe, bifu yangu na Shangzi, wewe unaingilia vipi mpaka na wewe unaingilia unatukana kambi mimi ndio umekodi yani, unaona?
Ni kweli.
Sasa yule jamaa alikuwa ni mtu wangu damu master, lakini alikuja akajaniingiza mali kwenye mimi sikuwa niko kwa hiyo bifu. Sasa akaniingiza mpaka sasa hii kuna time aliposti kwa wall yake ya Facebook hapo huyo master, kama ni mtu ni friend yako, ukiangalia kwa Facebook utaipata hiyo post.
Naam.
Alipost hapo akasema, msidanganywe, sijui Captain Mavoko hana lolote, huyu dogo namjua hapo hapo kwao, wewe mwenyewe ni ombaomba, naomba nitakuomba kwenye mabarabara kama chokora, huyo akiona mtu anamomba hata shilingi 10 dala. Yani alibonga shoga sana huyo jamaa.
No.
Unaona, lakini kuna wale watu wenye wanaelewa. Mpaka kuna yule jamaa anaitwa Niga yule wa Destiny alikuja akaniambia, nyinyi mwajinga nyinyi mwapiga mtu vita, lakini huyo mtu yani hamwezi kabisa, mtafanya juu chini, lakini wale wenye wanaelewa wanajua huyu kijana anapigwa tu vita tu za kijinga kijinga, lakini watu uzuri, watu wajichukulie ile kiundani, yani na kuwapatia support wale wenye walikuwa wanapiga vita mimi, so walikuwa wanaangalia tu na kupuzia yani. Mpaka kuna grupu zingine za relax walitafuta wakatolewa. Kuna grupu moja ya Fire Trap Disco Sound walikuja kwa tuma linki mpaka ikabidi waibomoe grupu, jamaa wakatoa watu wote kwa grupu, wakaanza tena grupu nyingine kwa sababu walituma hiyo link yani ya kuwa mimi nimekufa pale.
No.
Sasa wale ndo wamepiga vita sana. Sasa hiyo wamenyamaza kwa sababu wale ambao mwera mkipiga tena vita huyu jamaa basi tutachukua hatua nyingine. Ndio maana unaona sasa haiendelee bifu sasa imenyamaza, lakini ile ya master ilikuwa chanzo ile ya kufanya wale madem ndo wazidi kupata support, wakaendeleza bifu nyingine kubwa sana ya kuwa mimi nimekufa. Hata ile master hata si bifu yoyote ile basi, hata watu hata waje wengi hata wajefuatilia sana, lakini hiyo kuwa nimekufa ndio imesambaratika vibaya kila kona zote za mtandao, mpaka TikTok zote, au mademu wanne basi wanafanya tu kila siku, ni wanacheza tu na mavideo zangu tu na mafoto yangu tu, wakisema nimekufa kila kona, kama status kwenye watu wana view, yani ile trend sana, Mavoko amekufa.
No. Na sasa nimesikia ukisema ulihusisha Mwera, uliripoti ama ilikuwaje?
Lakini hivyo ndivyo Ripoti, lakini sasa yule Mwera mwenye nilimuhusisha alikuwa ni kumbe, sasa sikujua kushtuka hivi ni mjombake nani, yani yeye na Sister Shaleti, yani alioa ndugu yake Sister Shaleti, kumbe huyo Mwera.
Ah.
Sasa yeye ndo akawa anafuatilia, amechukulia hiyo kesi kwa mkononi mwake, lakini akasema hii kesi ni kubwa, manake hao watu venye nasema watu umekufa na bado uko hai, na sasa kwanza wakulipe, watatoa fine, tawapiga fine. Sasa mimi na morale kwa jamaa atakuja atawapiga fine. Sasa mjuza anaambia hiyo story nilimaliza, imeisha, kwa hivyo wewe cheza chini tu, wachana nao na wao umeambiwa na wao watachana wewe. Sasa kashinda vipi Mwera naye, kumbe sasa ndo mnaulizana ambao wewe na Shaleti kumbe ni mtu na shemeji yake, so hataki kuwafuatilia sana, manake bado atakuwa Mwera fulani hata kwa namba yake kwa WhatsApp hapo, yani ulimpatia details zote mpaka venye yani ushahidi wote kabisa, na jamaa mwingine wa huku Mandani huku ni Mwera pia.
Ni polisi wapi?
Kwa hiyo ulikuwa unashirikiana kwa details zote ziko niko nazo, sijafuta kitu.
Huyo ni polisi wapi?
Huyo ni Mwera mwingine wa huko Marekani huko, lakini sasa sijui kama anafanya kazi huko Marekani ama anaishi wapi.
Oh. Hiyo kitu ulibook kwa police station ama ni local arrangements tu uliongea na huyo polisi?
Huyo polisi, unaona mimi hiyo issue si unajua before niende polisi, huyo Sister Shaleti ndo alikuwa amemwambia huyo, alikuwa ameshtaki kwa huyo Mwera.
Naam. Oh.
Ushaona, akamtuma Mwera kuwa anataka muende mkashike kijana fulani huko Kaloleni, nitapatia namba zake, mumfuatilie, mumkamate, mweke ndani, tutapatia pesa. Sasa leo Mwera akawa amehongwa na yule Shaleti. Unaona, wakasaidia kina master, wakahonga wale Mwera. Sasa wale Mwera before wanishike wakanipigia simu, wakaniuliza wewe uko wapi? Mimi nikamwambia niko Kaloleni. Okay, ukaniambia sasa kuna mashtaka hivi na hivi na hivi na hivi, na akaniambia mimi sasa niko detail yangu yote na nikawekea ushahidi wote. Sasa ndo badala waje wanishike na sasa wakawa ndo wanafuatilia issue yote, lakini hatukuwa tunapatana ana kwa ana, wala sikuwa kukanyaga kwa police station kwa mguu hivi kushtakia hiyo kitu, lakini nilikuwa nafuatilia tu chini ya maji, yani juu juu tu na hao Mwera.
No, okay. No. Nimekuelewa. Na sasa hiyo issue imefikia wapi? Manake mi kukupigia simu, sijua industry venye iko nini, mimi huwa nikiona vitu kama vile sijua huwa si vitu ambavyo vinanipunga. Sasa mi jukumu langu yani mi jukumu langu la kuwa nimechukua nikupigie simu, mi nilikuwa nataka yani kama inawezekana hii issue tuisolve.
Ndio hivyo.
So wewe uniambie labda kama Engagement zilikuwa zimefika wapi, umehusisha nani na nani, tuone kama tuweza kuisuluhisha. Kwanza mimi nilikuwa niongee na wewe, alafu nitamtafuta Master, nitamtafuta Shaleti, Eunice, nani, niongee na wao nijue kama hii kitu naweza kuisolve, manake after all sote ni wamoja na singependa ishu kama hii iendelee.
Sasa kufikia hapo yani sijakuwa na maongezi na wao, manake mimi namba zao wote ndio blacklist, kwa sababu wajua alinifanyia kitu kibaya kunisambaza nimekufa. Hata fadhali wangetukana matusi yote yenye anataka kwenye mtandao, lakini kuniambia mimi nimekufa, hiyo ni kitu yenye yani imenibosha mbaya zaidi.
Hiyo si poa.
Hata kwanza yani sihitaji kwanza hata kuwa na rafiki ya mtu kama huyo tena, kunisambaza nimekufa.
Kweli, si poa.
Mimi na yeye yani, acha story ikae chini ya maji tu, hata kama kuna kusameana kuko sawa, lakini ile kujashikana tena tena kwa ane vitu nane, hiyo yani itakuwa noma sana. Lakini katika makubaliano hakuna makubaliano yoyote yenye sasa amefikia, maanake alikuwa anaongea nao Mwera tu kwa simu, kwa WhatsApp, lakini sasa nao tukawa wakasema issue imeisha na nini, so imeisha kupitia huyo Mwera na hao na kumeisha kupitia huyo Mwera na mimi, lakini haijaisha kupitia mimi na wao.
Okay. Kwa hiyo wewe tuseme haujaamua yani kusolve hii maneno, maanake ulisikia uchungu venye walikupakaza kuwa umededi.
Hivyo ndio iliishia hapo. Wale jamaa walimpakaza mimi nimekufa, yani imeniuma sana yani mzazi hapo. Wale jamaa walimfanya kitendo kibaya sana. Sasa basi, unajua mimi naweza sema hivi, wewe unaweza fuatilia, kama utafuatilia waongee maneno malamishi yao, kila mmoja naye aongeze zake, aongee aongee, ataongee ukweli, ataongeze zake, waongee yao yote, lakini kama Mwera alisema imeisha, pengine hao wamenyamaza, na kama wote ongezea basi story ishe na nini na nini, hizi bifu zitoke, itakuwa zimetoka sasa, sawa, hiyo imeisha.
Naam.
Lakini ili pale kwa urafiki sasa, ni urafiki pale wa kweli, mpaka tuje tushikane tena, yani mpaka tupige foto, yani basi tu hapana, hiyo sasa ndo sitaki. Lakini kama ni kuisha ishe tu, yani sawa, tusingiliane tena yani, lakini ile urafiki wa kuwa tupatane, yani hiyo ndo nataka yani ishe kabisa, tunisahau yani, au wasahau.
Okay. Sawa, mi ninakuelewa. Sawa, mi nimesikia upande wako. Sasa wacha nitatafuta Master, nitampigia Master niongee na yeye, alafu nitakurudia alafu nijue tutafanyaje.
Hapo nitakubwagia hizo status, hata sasa ikikata simu nitakubwagia.
Haina noma. Wewe nitumie tu do hizo vitu zote ambazo zimehusika, screenshots kama kuna audio nini, nitumie alafu nitafuatilia kiundani pia.
Ama noma mkali, umefanya fresh sana. Sasa cheki, nilikuwa nakwambiaje?
Haina noma, haina noma. Unajua? Naam.